Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa AFCON kwa mwaka 2023 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi ni mchezo wa kundi F, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha timu ya taifa ya Morocco dhidi ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa tarehe 17 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 majira ya saa 2 kamili usiku pale Abidjan nchini Ivory Coast, ambapo ikumbukwe Tanzania ndio wanakwenda kutupa karata yao ya kwanza ya michuano mikubwa ya AFCON kwa mwaka 2023. Kabla ya kwenda kufahamu yale ambayo yameweza kujiri katika mchezo huu, basi wewe kama ni Mtanzania unaamini timu ya taifa ya Tanzania itakwenda kupata ushindi mbele ya taifa la Morocco? Embu bonyeza like katika video yetu, alafu tuende eneo la comment, katuambie kwa upande wako wewe unaiombea Tanzania kushinda goli ngapi dhidi ya taifa la Morocco ambalo kwa sasa linaonekana kufanya vizuri zaidi duniani. Kuelekea katika mchezo huu tunaona ni mchezo wa kundi F, ambapo kundi hili F linaundwa na Morocco, DR Congo, Tanzania na Zambia. Kwa hiyo kwa upande wa Tanzania wao wanaanza dhidi ya Morocco, na tunashuhudia historia inaonyesha vilabu hivi vimekutana mara tatu. Katika mara tatu ambazo Tanzania na Morocco wamekutana, basi Tanzania ameshinda mara moja, huku Tanzania akipoteza mara mbili. Kwa hiyo tunaona uzani umekaa sawa sawa kidogo, lakini Morocco yeye amemzidi Tanzania kidogo. Kwa hiyo tunaona ni mchezo ambao utakwenda kuvuta hisia za mashabiki wengi. Na ikumbukwe mara ya mwisho Tanzania na Morocco kukutana ni mchezo uliochezwa tarehe 21 mwezi wa 11 2023 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ukiwa ni mchezo wa kutafuta nafasi ya kwenda kombe la dunia wa kundi E. Kwa hiyo Tanzania wanakwenda kukutana tena na Morocco katika michuano mikubwa ya AFCON. Sasa kupitia kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Adel AMROUCHE ameweza kukitangaza kikosi chake ambacho anaamini kitakwenda kupambana na kuweza kulipa taifa la Tanzania ushindi mbele ya taifa la Morocco, kwa sababu michuano ya AFCON msimu huu inaonyesha hakuna mnyonge yoyote yule anaweza kupata matokeo kutokana na ubora wa wachezaji ambao wameweza kuitwa katika vikosi hivyo ambavyo kwa sasa vinapambana kule nchini Ivory Coast. Sasa kama kawaida, mfumo ambao Abdelhak Benchikha amekuja nao ni mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana kuutumia, kwa sababu faida ya mfumo huu, ukiwa unashambulia unakuwa na idadi ya wachezaji wengi, ukiwa unazuia pia unakuwa na idadi ya walinzi wengi nyuma. Kwa hiyo kocha atakwenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa Aishi Manula. Sote tunamfahamu Manula ni golikipa kutokea katika klabu ya soka ya Simba ambaye ana ubora mkubwa sana mpaka kupelekea kuitwa Tanzania One. Lakini fullback namba 2 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Miano Danilo, mchezaji ambaye anacheza Vilena Soccer Football ya pale Spain. Lakini mchezaji ambaye atakwenda kusimama fullback namba 3 atakwenda kuanza mchezaji Novatus Dismas Miroshi, mchezaji ambaye anacheza Shakhtar Donetsk ya nchini Ukraine. Eneo la namba 4, yani center back namba 4, atakwenda kusimama mchezaji Ibrahim Abdullah Bacca, mchezaji ambaye anacheza Young Africans, huku namba 5 wake akienda kusimama mchezaji Dickson Job the Shark, mchezaji ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya soka Young Africans. Lakini eneo la kiungo namba 6 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Sospeter Bajana, mchezaji ambaye anakichafua kweli kweli, ambaye Sospeter Bajana atakwenda kukabana tena na Amrabat ambaye anacheza Manchester United. Kumbukwe walikichafua sana katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo ni muda mwingine tena wa Sospeter Bajana, mchezaji wa Azam katika timu ya taifa ya Tanzania, kwenda kukichafua pale katika eneo la namba 6. Lakini winga namba 7 ambaye atakwenda kuanza katika mchezo wa Tanzania dhidi ya Morocco basi ni Simon Epigod Msuva, mchezaji ambaye kwa sasa hana timu, alikuwa JS Kabylie ya nchini Algeria. Lakini eneo la kiungo namba 8 Atakwenda kuanza Faisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto, mchezaji ambaye anacheza Azam Football Club. Eneo la mshambuliaji namba 9 atakwenda kuanza Kibu Dennis, mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba kutokea nchini Tanzania. Lakini eneo la kiungo namba 10 atakwenda kuanza Mbwana Ali Samatta, mchezaji anayecheza PAOK ama PAOK ya nchini Ugiriki, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika timu ya taifa ya Tanzania, ndiye team captain katika mchezo huu. Lakini eneo la winga namba 11 atakwenda kuanza Tarryn Allarakhia, mchezaji anayecheza Wealdstone ya nchini Uingereza ama England. Kwa hiyo Tarryn Allarakhia ndiye ambaye atakwenda kusimama katika eneo la winga namba 11. Hicho ndicho kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania mbele ya taifa la Morocco. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki nchi yetu iweze kupata ushindi mbele ya taifa la Morocco.